Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wakafa wa rasulu ala abdil Mustafa amabad. Kwanza mimi nimevunjika nguvu sana wakati ambapo niliposikia kwamba kuna ofisi inafunguliwa, ofisi ya daawa, nikatarajia kwamba nitakuja kukutana na watu wengi kwa sababu nilikuwa kuna mazungumzo makubwa ambayo nimepanga kuyaporomosha hapa tangia nisilimu. Lakini hata hivyo, kwa wale ambao hawanijui, wahadhiri wengi wa kitambo hapa wananijua sana sana, najuana sana. Mimi naitwa Abdullahi Laki, wale wakina Wambugu nafikiri tunajuana tu kwenye mitandao. Ni mzaliwa wa hapa Mombasa, ni mzaliwa wa Jomvu. Nimezaliwa 1979 pale mji wa Jomvu Mwamlai. Na Wachira, Ustadh Wachira amesema kwamba yeye alisilimu mwaka wa 2000 na 2000 kamili. Baada ya miaka 11 baada ya Wachira kusilimu, mimi nami nikasilimu mwaka wa 2011. Na mimi nimetoka katika dhehebu la wasomi. Nafikiri katika Ukristo wote, Wakristo wote, wakati huo nikihesabu zile dominations, yale madhehebu ya Kikristo yalikuwa ni 420. Na katika hayo madhehebu 420 hata Wakristo wenyewe wanaogopa Wasabato. Manake mimi nimezaliwa nikiwa Msabato, nimelelewa katika nikiwa Msabato. Kazi ya wahadhiri ilianza 1993 nikiwa darasa la 7 pale Miritini Primary School. Wakati huo wakina Mazinge wanakuja Jomvu, yule mdogo yule Sheikh Sharif. Nikaanza kazi ya dawa hivyo hivyo na nikapelekwa kule Bugema University kusomea mambo ya uchungaji. Baada ya kusomea uchungaji niliweza kupelekwa katika sehemu za Kitui. Hata kusilimu kwangu pia mwaka 2011 nilikuwa nimekabidhiwa makanisa pale Kitui. Wakina Salim Nenda walikuwa wakija, lazima agreement iandikwe, yule pastor ambaye anasimamia pale ni mimi. Tulikuwa lazima tutoe permit ndio tufanye muhadhara. Nimekaa Kitui miaka 6 nikiwa nasimamia Ukambani yote ambao ni Ukambani Station. Na haya mambo ambayo yamezungumzwa hapa yananikumbusha mimi wakati ambapo nilipokuwa nimesilimu, na kwa kweli kabisa ni mambo ambayo yanatia moyo, mambo ambayo mengine yanavunja moyo sana. Na lau kama si ile subra tu ambayo Mwenyezi Mungu anatujalia baada ya kusilimu, baada ya kutufungulia ukweli, basi wallahi tena unaweza ukasilimishwa dhuhuri, ikifika magharibi umerudi katika yani Ukristo. Mimi nilikuwa nasimamia makanisa 224 katika mji wa Ukambani kabla nitolewe hapa. Hapa nilikuwa nasimamia yani Mombasa West. Changamwe SDA Church ilikuwa ni yangu, Mombasa West Church ilikuwa ni yangu, Bomu, hii yote kwenda mpaka Mariakani mpaka Taita Taveta Station, hii ilikuwa ni sehemu yangu. Wakina Paul Ndundi ambao pia nao tulikuwa nao, nafikiri Ndundi alisilimu mwaka juzi na Mwenyezi Mungu akamjalia kuishi katika miezi mitatu peke yake. Baada ya kusilimu Paul Ndundi, muhadhiri mkubwa ambaye alikuwa akisumbua Waislamu Kenya nzima pamoja na nchi zingine zote. Paul Ndundi nafikiri wahadhiri wanamjua sana. Aliweza kusilimu na kaitwa Washi. Baadaye kwa vile kulikuwa hakuna msaada wowote wa maana, kulikuwa hakuna sapoti yoyote, Paul Ndundi akawa anatafuta msaada kutoka kwa hawa hawa Wakristo wenyewe. Nafikiri wale ambao wanajua Paul Ndundi aliweza kufariki. Changamwe alinipigia simu saa 6 za usiku, nikamchukua nikampeleka Port Reitz. Kumbe alikuwa tayari amewekewa sumu. Nikamchukua yani Paul Ndundi.
Paul Ndundi nikamchukua pale Port Reitz, tukaja tukamzika Kikoani. Sababu kubwa ni kwamba baada ya kusilimu Ndudi alikosa support kubwa, akawa akienda kuomba msaada kwa Wakristo, wakamtilia sumu. Mwenyezi Mungu alimjalia kuishi miezi mitatu peke yake, akaweza kumchukua. Alhamdulillah. Kwa hivyo ndugu zangu, haya mambo ambayo yanazungumzwa hapa yananikumbusha mbali sana. Niliposilimu Mwenyezi Mungu anipatia subra. Tulisilimu watu 86 wakati baada ya mimi kusilimu nikawatembelea wenzangu, na baadaye wenzangu walikosa subra. Sasa hivi kwenye grupu tumebaki watu 38 peke yake. Alhamdulillah, kufikia leo nashukuru nimejenga misikiti 20 na hata msikiti wa 20 ndio huu hapa ambao nimetengeneza kikibao hapa, utafunguliwa tarehe 9 kule Bumburi na Mheshimiwa Idi Gonzirai. Yani Jumamosi ijayo msikiti utafunguliwa katika sehemu za Bumburi. Bumburi sio Bamburi, ni Bumburi. Iko sehemu za Makamini, ukitoka Samburu unaingia Kinagoni, kilomita 15 unaingia katika mji wa Bumburi. Na huu msikiti inshallah Jumamosi ijayo utaweza kufunguliwa ukiwa ni msikiti wangu wa 20 tangia nisilimu. Kwa hivyo mimi nilikuwa nikipigiwa simu na wahadhiri ya kwamba niweze kuchangia huu msikiti, hii markaz ambao ni hii maktaba hapa, na sikuwa na nafasi. Lakini nataka niseme ya kwamba kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, mwezi wa Ramadhani, kumi la kwanza nitatoa shilingi 10,000, kumi la pili nitatoa shilingi 10,000, kumi la tatu nitatoa shilingi 10,000, ili ya kwamba wahadhiri tuweze kusukumana. Nimepitia changamoto nyingi sana katika hali yangu, na hata ilifika mahali nikaambiwa kwamba niko na wazimu. Nimewahi kuwa sogi pale Zakim. Kwa wale ambao wanajua hii barabara ya kuelekea Mainland, kuna kampuni inaitwa Zakim. Nishakuwa sogi pale kwa beba yani magunia kwa ajili ya Uislamu. Nilipokuwa 2014, miaka miwili baada ya kusilimu, nikiwa nimechanganyikiwa, sielewi nitafanya nini. Mke wangu Pauline Duku Makau aliweza kushawishiwa na watu wake, bana huwezi, maana nilisilimu wakati mgumu. Mashekhe wanauliwa, Uislamu unaambiwa kwamba sijui ni magaidi, Uislamu ni uchawi. Kwa hivyo ikabidi mke wangu akashawishiwa sana kwamba huwezi kuolewa na Muislamu, huwezi kuolewa na Muislamu, kwa hivyo rudi Ukambani. Maanake babake Makau ni bishop mkubwa pale katika sehemu za Makindu.
Ndipo yani namshukuru Sheikh Hassan. Baada ya hapo Sheikh Hassan Kabaya yule ni mwanyumba wangu, mke wake na mke wangu mimi. Mimi nimeoa mdogo Sofia, yeye ameoa mkubwa Salma, na sasa hivi niko na mke wangu ni Muislamu. Lakini haya yote nilikubali mke aende kwa ajili ya la ilaha illa Allah. 2014 nilipokuwa nimechanganyikiwa, ninakaa nyumbani pale, nikapigiwa simu ghafla na watu wa Bash Hauliers. Bash Hauliers wa pale Bash Hauliers, Changamwe, flyover ya Changamwe. Maana mimi nilikuwa niko pastor wa eneo ile. Wakawa wanaangalia klipu yangu ambayo ilitolewa na wahadhiri baada ya kusilimu kwa kompyuta yao. Sasa ndio pale pale katika Bash Hauliers wale wakina Mary wote, wakina John, mimi nilikuwa pastor wao wa Mombasa West. Ndio wakasema sisi basi hatuamini kama huyu bwana amesilimu, maana yake alikuwa pastor wetu huyu. Nafikiri mara ya kwanza kupigiwa simu kutoka Bash Hauliers, wakasema Lucky uko wapi? Njoo hapa. Nilipoingia pale Bash Hauliers nikapata mabuibui matupu, watu wakamaka, huyu ni mchungaji wetu, alisilimu lini? Nikamwambia mimi bana nilisilimu. Nikapewa huko juu nyumba, nikaanza kuwahutubia wale wakina mama pale. Baadaye sasa wakaniuliza shida zangu ni nini. Walinipangishia nyumba hapa Chuda, wakawa wananilipia shilingi 45,000. Lakini hiyo nyumba nilikaa miezi miwili, nikamwambia mimi sitaki. Sitaki kabisa, mnipangishie nyumba 45,000, mtanilipia mpaka lini? Mimi niko na watoto watano na sasa itakuwa ni shida ni nini? Nikamwambia fikirieni, ikiwezekana nataka at least kama 1 million hivi nianzie maisha. Ama kama hamna hiyo ya shilingi 45,000 niwekeni kwa account kila mwezi mpaka siku ile nitakapokuwa nahitaji mtanipatia. Wakasema basi sawa, tutakujibu. Ndipo wakaenda, baada ya wiki moja wakanipigia simu, ilikuwa Ramadhani siku hiyo. Basi njoo. Kufika pale alhamdulillah wakanikabidhi 1 million. Nikaenda pale Aisha Motors nikachukua Probox yangu 650,000 wakati huo. Nikawaonyesha receipt, kila kitu, kila kitu, pesa iliyobakia, insurance, haya haya. Watoto wangu walikuwa hawasomi, tukapeleka shuleni. Ndio ikawa mwanzo wa watu kujuana sasa, nikajuana hivyo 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 hivyo. Kwa hivyo nataka niseme ya kwamba ukiwa na subra kali, Mwenyezi Mungu naye anakufungulia njia. Na hii kazi ambayo wahubiri hawa wanaifanya ni kazi kubwa sana. Mimi kazi yangu kubwa katika Uislamu sahihi ni niende mahali ambapo Uislamu uko duni. Kwa mfano hapa Bumburi. Bumburi ni mahali ambapo Waislamu walikuwa wamesaulika kabisa. Yaani msikiti ni wa matope, Waislamu wa pale ni wanyonge, kuna mashirika ya Compassion hapo, Wakristo wanajengewa manyumba, Wakristo watoto wao nao wanachukuliwa wakipelekwa mashule, kila mwezi wananunuliwa hivi na hivi, lakini Waislamu ni wanyonge, msikiti ni wa matope. Kila mtu atakaye kwenda pale hataki kujenga, maana ni mbali sana, msikiti ni wa matope, Waislamu ni wanyonge kabisa pale. Sasa ikawa Uislamu yani umedharauliwa, mwalimu pale hana mshahara. Ndio sasa mimi nikaamua kuingia pale. Huu msikiti nimeuanzisha mwezi wa 8 mwaka jana, baada ya kumaliza huu hapa Mwakirunge. Ukifika Mwakirunge pale Mafigani, na Firu Said Hassan ndio yani hata anajua sana. Nimejenga msikiti wa milioni 4 pale alhamdulillah. Tumejenga nyumba ya mwalimu pale milioni 3 na nusu, nyumba ya mwalimu yenyewe. Yani self, two bedroom self class kabisa hiyo. Wale ambao hawajui Mwakirunge pale Mafigani, utaenda kuona msikiti. Tumejenga Makabendera pale ile Rabai, alhamdulillah tumejenga. Kwa hivyo kazi yangu katika Uislamu, japokuwa sisizunguke na wenzangu hawa, lakini ile kazi ambayo tunaifanya ni kubwa ya kwenda kuhuisha Uislamu mahali ambapo ulikuwa umefifia mahali. Hiyo ndio kazi ambayo sisi yani tunafanya. Sasa hivi nao juzi tukifungua hii pale maji ya chumvi, tumejenga dormitory ya mayatima milioni 4. Hasa ni pana anayejua hiyo, alhamdulillah tutafungua baada ya Ramadhani, mayatima wanaelewa. Kwa hivyo sisi tumeingia katika Uislamu si masala ya pesa. Kila ambacho kiko katika Uislamu ni madharau tu peke yake, ya kwamba vile waadhiri wanasema kudharauliwa, kufanya hivi, kufanya hivi. Jambo la mwisho ningependa kuambia wakina Abdul Luqman pamoja na kikundi chenu, mko na kazi ya kufanya. Hata mfungue ofisi iwekwe tiles, iwekwe nini, msipokuwa na account ya kuwa na income generating project, hii kazi ni ngumu. Maana nimegundua kwamba Waislamu kutoa pesa, mimi nilikuwa nimezoea kuingia kanisani pale, siongee maneno mengi, tayari watu wanasema kwamba Lucky unasema Julius Lucky unasema nini, lakini huku wewe utaongea, utaongea, utaongea. Kwa hivyo kila ambacho mnataka kufanya nyinyi ni muwe na income generating project, hata kama ni mabanda ya kuku, Sheikh Hassan awekewa huko, yani huko Kaloleni, haya wapi wapi wapi. Lakini bana sisi tunafungua, nataka kuku 300, nataka kuku 200, muwe na hiyo. Bila hivyo ndugu zangu ni mutateseka sana.
Maanake yaani adui ya shekhe ni shekhe mwenyewe. Ikiwa barua zimetapakaa kila mahali na hali ni hii, hii inaleta taswira ya kwamba bado Waislamu tunatakana tuwe na umoja zaidi. Kwa hayo mengi au machache, wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.